Ikiwa Simba Sport Club imekwisha kufanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali ambapo itakutana na Orlando Pirates ya South Africa. Kwenye hatua hiyo ya robo fainali, Simba ambayo itaanzia nyumbani itamkosa Joash Onyango ambaye ana kadi tatu za njano alizoonyesha katika mechi za makundi. Pia Sadio KANOUTE alipata pia kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane na mechi zote mbili za US Gendarmerie, hivyo atakosekana kwenye mchezo ujao dhidi ya Orlando Pirates ambao utaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kanuni ya 7 ya CAF inaeleza kuwa mchezaji aliyepata kadi tatu za njano atakosa moja kwa moja mchezo unaofuata wa mashindano ya klabu ya CAF. Mwishoni mwa hatua ya makundi, kadi za njano ambazo hazipelekei mchezaji kusimamishwa ni 1 na 2 zitafuatwa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Simba waliweza kuvipata ni kuweza kukosekana kwa wachezaji hawa wawili ambao tayari nimekwisha kukujuza ni Joash Onyango pamoja na Sadio KANOUTE, miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata kadi za njano tatu tatu ili kuendeleza kile ambacho walikuwa kikifanya uwanjani. Kutokana na hicho basi wachezaji hao kuweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wachezaji hao wawili kuweza kutokuingia uwanjani kabisa katika mchezo huo. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na kwamba Simba wataweza pia kumkosa mchezaji si mwingine ni Bernard Morrison wakiwa katika ugenini kule ambapo wataenda kukutana na South Africa katika kuleta yale yaliyo bora zaidi. Lakini pia watakuwa tayari wamewakosa wachezaji watatu mfululizo, nikiwa na maana Joash Onyango, Sadio KANOUTE, lakini pia na BM3 ambaye ataanza kucheza nyumbani, lakini kwenda South Africa itakuwa ni vigumu na kutokuweza kucheza mchezo huo dhidi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo Simba wapo katika wakati mgumu sana kuwapoteza wachezaji wawili katika mechi ambayo ni mechi kubwa zaidi na ni mechi ambayo itawafanya Simba Sport kuingia katika hatua ya nusu fainali. Pablo Franco Martin atakuja na mbinu gani ili kuweza kukava nafasi za wachezaji hawa wawili, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba? Endelea kututazama na unaweza pia kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa uharaka zaidi.